Kitendo cha mimi tu kuwa na PASSO kwetu ni heshima, yani ni miongoni mwa matajiri wanaotazamwa nyumbani. Kwa hiyo wewe unayeona PASSO ni sawa na pikipiki, basi baki na fikira zako hizo, lakini elewa kwamba kwangu, kwa sababu nimetoa pesa yangu. Kuna watu wanamiliki hata marenji, wengine wanamiliki macrown, wengine wanamiliki masubaru Harrier, lakini nyuma ya zile gari kuna siri kubwa ambazo watu wengine hatuwezi tukazijua, lakini yani from nowhere unaweza wengine wanahongwa na wanawake, wengine wanazipata kwa njia nyingi. Unajua wengine, si unajua mjini hapa vijana wanapenda slope, unajua maisha yanayopita. Kwa hiyo kama kijana mpambanaji, unafikia kipindi unanunua gari yako, mtu anaanza kusema hiyo ni pikipiki, unamwacha tu.
Yes, bwana, ni tarehe 29 ya Januari kwa maana kwamba 2025 mwezi wa kwanza kabisa. Tunamalizia malizia mwezi wa kwanza, tunaelekea kunako mwezi wa pili. Miongoni mwa mwezi ambayo watu wanalalamika sana, nizeni kama mwezi umekuwa mgumu hivi. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao 2024 ilikuwa mwezi mgumu, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, huende 2025 ukawa mwezi mzuri zaidi. Lakini kama wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao 2024 ulikuwa ni mwezi wako wa baraka, tuendelee kutukuza jina la Mungu kwa mema ambayo ameweza kukutendea. Bwana, this time nimemtafuta ndugu yangu mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema kwamba wana vijiji vyao kunako mitandao ya kijamii, Juma Jicho. Napenda kujiita kwamba Diamond wa Comedy. Nazungumza naye mambo mawili matatu, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kitu ambacho nimekikalia muda huu. Gari bwana, ndugu yetu amejipiga kifua, amejitafuta, amejipapatua, akasema siwezi kutembea kwa miguu kila kukicha, wacha nitafute usafiri wangu. Mzee wangu, unakuwaje?
Bwana, fresh kabisa, noma noma.
Mambo yanaenda bwana? Na mengi nilitamani nizungumze na wewe, lakini tuanzie na hili, zile komenti ambazo watu wanakuambia bwana, unanunuaje PASSO? Unajisifu vipi na PASSO? PASSO sawa na pikipiki hivi, inakuumiza kiasi gani?
Mimi kwa sababu nilipoenda kununua gari nilitoa pesa yangu katika benki yangu ambayo ina namba za siri za kwangu ambayo pia imeingia kwa nguvu zangu. Yani mimi sina baba tajiri wala mama tajiri. Hata wanaotizama interview wanajua maisha yangu ni hustle. Mimi nilikuwa nauza maji airport. Nikatoka hapo kaanza kuuza viatu. Watu wa mtumba Karume wananijua. Kwa hiyo mimi sina njia yoyote ambayo ingenifanya mimi nitoboe pasina mimi kukaza. Kwa hiyo baba mwenyewe kaunda suti, mama haelewi. Kwa hiyo sina familia ambayo inaweza kukupa hata 100,000 yani. Kwa hiyo kitendo cha mimi tu kuwa na PASSO kwetu ni heshima, yani ni miongoni mwa matajiri wanaotazamwa nyumbani. Kwa hiyo wewe unayeona PASSO ni sawa na pikipiki, basi baki na fikira zako hizo, lakini elewa kwamba kwangu, kwa sababu nimetoa pesa yangu. Kuna watu wanamiliki hata marenji, wengine wanamiliki macrown, wengine wanamiliki masubaru Harrier, lakini nyuma ya zile gari kuna siri kubwa ambazo watu wengine hatuwezi tukazijua, lakini yani from nowhere unaweza wengine wanahongwa na wanawake, wengine wanazipata kwa njia nyingi. Unajua wengine, si unajua mjini hapa vijana wanapenda slope, unajua maisha yanayopita. Kwa hiyo kama kijana mpambanaji, unafikia kipindi unanunua gari yako, mtu anaanza kusema hiyo ni pikipiki, unamwacha tu, sababu pikipiki ananyeshewa, mimi sinyeshewi. Pikipiki anaweza akafunga TV pale, si wanamkamata, anaweza kaenda kujiua, unashangaa TV huku umeshajaa kwenye roli kifo.
Kuisha kazi. Eh.
Kwa hiyo kama mtu anaona ni pikipiki, basi anunue ya kwake. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia, mimi kitu ninachokifanya nakiamini mwenyewe, yaani kwamba nitamani hata niliandike nyuma kule kwamba baba yako analo, yaani sio unagombania kwamba mimi nimenunua PASSO afu kwenu mnalala chini au we, yani kwenu wenyewe hamjui. Hata sasa hivi tunavyofanya interview, huenda mzee wake anawaza usiku wanakula nini.
Atakuwa nini?
Sasa unanilaumu mimi nimenunua PASSO, ndugu yangu.
Sure. By the way, nikupongeze, umekuwa ni miongoni mwa comedian ambao walau hawatembei kwa miguu. Hongera kwa hili, lakini nitamani nifahamu hivi PASSO ni gari ya ndoto yetu ama ndo tunaanzia hapa?
Siku zote kwenye maisha watu hawajui kitu fulani. Yaani umezaliwa kwenu ni poor family, tunaziita poor and local family. Watoto wa kitajiri kidogo hii hawaielewi, ila sisi waliotoka kwenye poor family huwezi kuwa na dream car. Bakati kwenu hakuna car, yaani kwenu hakuna gari, ila wewe unatoka kwenu mkoani Njombe ukiwa na dream car.
Kitu ambacho ni ujinga. Wewe unakuwaje na dream car kati baba yako umemwacha hana gari?
Hana gari.
Ina maana huku mjini utakuja ufanye chochote chochote upate gari.
Mradi upate ile gari. Sure.
Na vyovyote tunavijua. Kuna hivyo wanaume wana left ili upewe dream car. Kwa hiyo mimi sina dream car. At least gari nitakayoipata kutokana na kipato changu, hiyo ndo dream car. Mungu akisema kwamba mfano kama sasa hivi mimi na uwezo wa kuingiza milioni 4 mpaka 5 kila mwezi.
Ndio.
Hiyo sio kitu napingisha au nini, mtu atakitaka akague akaunti zangu zinaonekana. Hiyo naongelea mtandao mmoja ambao ni Facebook, sijaenda kwenye TikTok, sijaenda YouTube, hiyo ni Facebook. Bado mimi ni performer halali wa Cheka Tu, ni mtu ambaye na perform A-list comedian wa Bongo, huwezi kuwataja stand up comedian 10.
Ukakosekana wewe.
Ukiniacha mimi basi una mambo yako binafsi unayajua. Kwa hiyo pia ninategemea show mbalimbali. Kwa hiyo mimi dream car yangu ni ile ambayo itanikuta nina kipato aina gani. Mfano kama hii nikisema ninunue nyingine labda milioni 10 kuendelea, hiyo itakuwa tena dream car. Nikija kupata milioni 20 hivyo hivyo, lakini siwezi kukaa nikasema mimi kwenye PASSO nipo tu ila gari yangu hii.
Najishikiza gari fulani.
We baba yangu mimi hana hata hii PASSO. Kwa hiyo hii ni dream car yangu PASSO. Ikitokea nimepata nyingine basi itakuwa dream car zangu.
Lakini mwanangu unavimba, yani kuanzia siku ambayo umenunua gari, mimi nikihesabu posti ambazo umezihusisha kuhusiana na gari yako kama sio 6, 7, 8.
Hata nyingine sijaposti bado.
Eh?
Yaani bado zipo kwenye simu hapa sijaposti kwa sababu ni hela nilitoa. Yaani nilienda benki kuchukua ile hela. Ilikuwa kama milioni 7.
7.
Maana gari nimenunua milioni 6.
Ndio.
Sitaficha. Ni bei zipo watu wanajua. Nimenunua, nilivyoenda kutoa ile milioni 7 benki kwa sababu ilikuwa kama saa 10. Alafu ilikuwa benki inafungwa ni Jumamosi. Kwa hiyo nimeenda haraka haraka, afu wale madala nani yule jamaa nilikuwa naye mwenye gari, naye tukaingia naye benki akakaa. Kwa hiyo wale jamaa wakaniuliza vipi? Kanishake shake, uko sawa hii hela yote? Yani usi kwamba unatekwa, umefosiwa.
Sure.
Nikamwambia niko sawa, wakaniambia basi saini. Wakanipa nikasaini tena, wakanipa nyingine ili niko sawa. Sababu wenyewe washangaa, yani unajua benki unaipuputisha.
Kama una kimuemue hivi.
Yaani benki yenyewe inashangaa, huu mzigo mbona tulikuwa tunajua leo tunalala hauchukuliwi, tukae nao. Unajua benki sisi tunavyoweka hela kuna muda tunawakopesha.
Sure.
Kwa hiyo ukiona unakuja kuchukua milioni 5 wenyewe unashtuka, huyu anaipeleka wapi na sisi tungeitumia, unajua. Mimi nikaichukua 7 ile. Wakanipa nikasaini pale, wakanicheki mpaka napanda pikipiki. Huyu jamaa yuko sawa. Kwa sababu ni Equity pale Mwenge. Kwa hiyo hadi walinzi wanashangaa buru. Yaani suruali ilikuwa haifungi, yani iko huku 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 3 huku 4. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo na post kwa sababu kiukweli ni pesa ambayo kwanza nishaikuwa na milioni mpaka 6. Lakini kwenye sanaa yangu yote, yani usanii wangu wote unaoona Juma Jicho, sijawahi kumake milioni 7 na yani ipo tu, nimekula nimeshiba, mama mtoto na mtoto mimi amekushiba, amefanyaje, mama yangu hana shida, yani nyumbani kuko sawa, afu na milioni 7 benki Sijawahi.
Imekaa tu yani.
Yani this yani ilikuwa ni ndio maana naipost kwa sababu ndio hela yangu kubwa ya kwanza kushika kwenye maisha yangu. Shia kushika zaidi, lakini labda nilitumwa nipeleke sehemu au nilimshikia mtu. Ya kwangu kabisa ambayo nilishika ndio hiyo. Kwa hiyo lazima gari niiposti.
Inawezekana 2025 kwa ni mwaka mwema zaidi kwako.
Sasa kama nimeshika 7 Januari tu.
Desemba itakuwa.
Kuna hii wa pili tena ambayo inakuja, sina cha kufanya, gari ninayo. Nyumbani kule ni madirisha tu, nyumba ishasimama alhamdulillah. Labda nichomoe 2 tena nikatafute kaeneo mbande, afu 5 zipumue zikae tu ziniangalie. Yani unajua ni Hapo bado watatu wanne mpaka Disemba huenda tukawa tunaongelea vitu vingine.
Ulinzi mwenyewe unaziacha.
Unaweza ukawa unanihoji kwenye gari nyingine tofauti au zikiwa 3 na hii, kwa sababu hii ndo first siwezi kuiuza. Kwa hiyo nitaongeza nyingine na nyingine hii ikiwepo. Kwa hiyo inabidi ukija kwangu unanihoji hapa segment ya kwanza, unanihoji ya pili, unamalizia na ya tatu, unaondoka zako.
Juma, nimeona kwenye baadhi ya posti zako kwenye haya magari ambayo kwenye hili gari ambalo umeposti ni ndugu zako, marafiki zako ama wafanyakazi wenzako, kwa maana kwamba comedian wachache ambao walau wameona kile ambacho umekifanya kwa kukupongeza. Mimi nilitarajia kwamba kina Steve kina nani angekuposti bwana Juma hongera, kwa sababu si kitu kidogo ulichokifanya hiki. Lakini haijawa hivyo, tofauti na tunavyoona kwa watu wengine.
Ni nini?
Mimi sisemi kwa unafiki, sio Steve tu, hata peji ambayo nafanyia kazi ya Cheka Plus haijaniposti. Sio kwamba kwa ubaya au kwa sababu wanaoposti pia sio kwamba ndio viongozi main pale au wakina Steve, yani ni watu kama sisi. Kwa hiyo huenda mtu alivyoona ile akaona siwezi kuposti kwenye peji yangu gari used number C, Au PASSO, ni mposti nimpongeze.
PASSO.
Ile kuandika mtu pale hongera, huenda pia mtu haamini mpaka aje akuone. Kutokana pia comedian wenyewe tujaaminiana kwamba kuna huyu anaweza akashika milioni 8 huyu. Yaani bado tunahisi, unajua mimi nachowaona comedian wengine au tuseme comedian wa Bongo, asilimia kubwa wengi bado wanahisi kwamba Juma Jicho ni yule yule wa mwanzo. Juma Jicho ni yule yule ambaye alikuwa anaomba nafasi ya kuperform sehemu, au Juma Jicho ni yule yule ambaye alikuwa anampigia mtu simu, oh, naomba nije ni shoot. Yaani comedian ambao niliwakuta kwenye game na ambao wamenikuta pia wanahisi labda Ni yule yule, kitu ambacho huenda kuna comedian mnaona ni wakubwa lakini hawanizidi kipato, na sio kwamba najisifia.
Ni yule yule.
Mimi ni comedian ambaye nimeoa na mke kabisa na familia yangu, yani Sio muuni, yani na mke na mtoto na watoto wawili.
Juma umeoa?
Yani na watoto wawili na wanakaa nyumbani, mmoja anaenda shule kila mwezi nalipa 200,000. Shule anasoma ya Kiingereza, gari nini, anapelekwa anarudishwa.
Alhamdulillah.
Sawa. Kwa hiyo sio comedian ambao unaweza kuchukulia kwamba ni mchekeshaji tu anakaa ghetto chumba kimoja analala anaamka anaenda kwenye show, na yani ni mtu ambaye anatokea kwangu, naacha watoto wananibariki, baba nenda kachekeshe urudi. That's why, kwa hiyo ninajitofautisha na makomedian wengine. Mtu anaweza akajiona ni mkubwa, ila ninavyofanya mimi havifanyi, mimi ni baba. Yeye ni bado anasumbuliwa na wanawake, bado hana msimamo, hana mtoto. Kwa hiyo hiyo tu inanitofautisha kwamba mimi ni tofauti. Kwa hiyo bado kuna comedian bado wapo tu. Mimi nawaona, unajua kuna muda naangalia na wacheka, wanahisi bado tuko sawa.
Juma yule yule.
Yani wengine wanaona tuko sawa, wengine wanaona bado nahitajika. Yani kwa sababu mimi bado ni zamu yangu, bado mimi ukinikuta hata sehemu tumekaa, bado ni zamu yangu, ni kama bado natafuta, bado naanza. Kwa hiyo mimi naheshima na comedian yoyote yule, na comedian yoyote ananijua hivi ni hana namba zangu, namba zake ni ndogo, lakini anapokutana na mimi anaweza kaja akakaa na mimi akaona pale siendi, kuna labda kuna Ndaro pale siendi, labda kuna Eliudi, ngoja nikae kwa Juma. Bado haihisi kwamba labda mimi niko level za kina Ndaro kina nani. Bado nahisi kwa sababu nimejiweka, bado najifunza. Kwa hiyo hiyo tu niwape option, yani ma comedian kwamba tusichukuliane poa. Yani kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa, lakini watu wanafanya ili wasogee. Yani comedian anahisi kwamba bado Juma Jicho ni yule. Kuna muda sio nitafute tu siku nianze kuwacheka maana
Ila kuna watu wanaamini Juma unavimba.
Hapana. Hapana. Hapana kabisa, sababu hata kabla sina gari mimi ni comedian ambaye muda wote huwezi kuniona na kofia au sweta.
Wewe ndio ujifiche watu wasikuone.
No, sijafanya mambo ya hivyo. Japo mimi kila kona popita kila mtu ananijua. Ni mimi ni comedian niseme ambaye nimefanya vitu vingi. Yani kusema kuna watu ni wakubwa, lakini mtu anafanya kwenye akaunti yake tu akitoka labda kazini. Lakini mimi ni comedian ambaye nimeshuti karibu akaunti zote za YouTube zile kubwa unaziona main.
Umefanya kazi na kila mtu.
Kila mtu YouTube ambaye ni mkubwa lazima mimi nimeshuti naye. Sasa hebu imagine, piga mahesabu watu ambao nimeshuti nao ni wakubwa, maana movie zao zimeenda viral.
Sure.
Mimi na mimi nimepita humo. Na mimi kuna vitu vyangu mwenyewe nimefanya mwenyewe vimeenda. Bado nafanya kwenye platform kubwa ya Cheka Tu, clip zangu zimeenda viral. Kuna clip yangu ya Cheka Tu iko TikTok ina milioni 11. TikTok, maana milioni 11 viewers na niliua. Yani maana mtu amenikariri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ningetakiwa tu nianze sasa hivi natembea masweta sisalimii. Lakini mimi yani kama sio gari, mimi mtaani wanikuta tu napanda pikipiki ya buku nenda zangu mtaani, au kama na request japo daladala sipandi, lakini huwezi kuniona nimevaa kofia au nimevaa sijui sweta, sina hiyo.
Tufunge hili la gari. Hebu waambie wale ambao wanasema kwamba Unajivunia PASSO gari fulani hivi ya kawaida. Tufunge na hili kwanza.
Kwamba
Wale ambao kama vile hawajalizishwa na wewe kununua PASSO ama yale ambayo majigambo ambayo unayafanya kwenye mitandao kisa una PASSO. Mwenyewe unajiona kwamba umepiga hatua actually, lakini wao wanakuona ni kawaida tu yani.
ila wao wanaona.
Wewe hujapaswa ufanye hivyo.
Mimi sinarudi pale pale, simkatazi mtu kuongea. Yaani mtu anapo komenti pale, mimi niko kama Michael Jackson. Japo mimi ni Diamond wa comedy, lakini misingi yangu iko kama Michael Jackson. Kuna muda mimi na post clip kabisa imefifia. Watu wasema unajishusha brand, unatumia simu gani? Comment naziona. Lakini ile tu kukomenti, maana ushaiona kwamba sio quality.
Wanafuatilia kumbe.
Yani tayari naona ya. Kwa hiyo mimi ni kama Michael Jackson, mimi ni hata ukinisema kwa ubaya, najua ni sehemu ya umaarufu pia. Yaani ukinisema kwa uzuri, yani ndo kabisa. Kwa hiyo mimi saa ingine hata natamani hata sehemu walivyoandika usikojoe hapa, mimi nikojoe, usijisaidie, wewe najisaidie ili mradi tu ni watu wanione, oh jamaa. Yaani mimi wala siogopi mtu anione eti napokaa. Yaani anavyonichukua vile anaona kama aibu. Ila mimi ndo naondoka vile kwamba jamaa anakaaje nyumba kama ile, star. Simu gani anatumia? Mimi simu yangu kabla ya hii iPhone, nani Samsung, kuna nyingine iko juu pale. Ni Infinix. Imepasuka kabisa kioo. Mimi nakaa kwenye matamasha makubwa na wasanii wakubwa na mtu, wewe hii simu gani?
Ujali.
Unakuta mdogo tu kaingia kwenye comedy hana hata miezi miwili akwambia chukua iPhone bana. Sasa hivi wewe hii game unaijua ndugu yangu, unakuja tu umenunua iPhone milioni, hujui wazazi wamekula. Kwa hiyo kuna vitu mimi nilivikataa, siwezi kununua mimi simu ya milioni 2. Alafu mi baba yangu sijui anaishi wapi au mama yangu sijui amekula nini. Ni laana. Yaani mpaka unaona nanunua gari ndio nataka sasa nianze kununua simu.
Wazazi wako fresh.
Ushaona akili zangu?
Umeanza na gari?
Yaani gari afu ndo simu sasa na plan. Wewe uogopi.
Juma, kwenye tuzo zetu za comedy hizi, comedian nini, Tanzania, naamini kwamba Comedy Award sijaona jina lako kwenye nominees kama sikosei.
Comedy Award. Yeah.
Walau nilikuona siku ambayo ufunguzi unafanyika pale. Hii inakuumiza kiasi gani?
Hapana, kwa sababu zile tuzo zimebezi kwenye, yani mimi naamini ni ndio ufunguzi, afu pia kuna watu ambao wanastahili labda zaidi yangu. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo upo nafanya kitu, ukiona haujawekwa jua pia wamekuona, kwa sababu kwenye yale majina unaona kama best male comedian of the year wako Steve Joti, Ndaro, TX Dula, wako kama watano. Aliyakuwa ile kwenye ile nominees na mimi nilikuwepo, tulikuwa 12. Kwa hiyo mimi nilipoenda tu pale nikaona jina langu kwenye best male comedian of the year, jina langu lipo kwenye kura za awali, kwa sababu zile unazoziona wako watano zimechekechwa kabaki, kwa sababu ingesema watoke wote na mimi ningekuwepo mle.
Zimechekechwa. Ah, watano. Ah,
Kwa hiyo wamepitisha watu kwenye majina 12, wamepitisha watu watano ambao wapo tumekatwa sisi kina Leonardo, hata Leonardo ile hayupo.
tano.
Sawa. Kwa hiyo hadi ile mimi pale nilijipigia kura. Kwa hiyo hiyo ambayo sasa hivi wanashindania wanatafuta mtu huyu ambao pale pale pia watapata mmoja nao, kwa hiyo utawahoji walalamike.
Mmoja.
Kwa hiyo kwenye hiyo hatua tu ya kuambiwa kwamba nipo kwenye kipengele, niko na Joti sehemu moja ambayo Joti nilikuwa namwangalia nikiwa nyumbani. Kina Steve ni watu ambao shafanya mambo. Kwa hiyo kujiona tu jina langu pale kama comedian ilinipush hata kusema hata nisipochaguliwa kuendelea kushiriki, ile tu kujiona pale kwamba kumbe hii basi, yani bodi ya filamu wananitambua mimi.
Inanitambua. Sure.
Basi kwangu nikasema sasa hapa ni kazi. Ndio maana hata hii gari nimeinunua, yani niko kifua mbele kwamba yeah, now I'm a big comedian. Afu natembelea brand ya Diamond, kwa hiyo ni mtu ambaye ni mbaya na Mondi anajua, yani sio kwamba Mondi mimi hanijui, haoni klipu zangu, ila anasubiri dogo apige hatua fulani ili anipongeze. Sababu mimi nishajiwekea hata kwenye show zangu sipandi na nyimbo yoyote kama sio Diamond.
Zede.
Kwa hiyo ni mtu ambaye napita misingi yake. Kwa hiyo kusema asipo kwenye tuzo ni sehemu pia, kwa sababu kuna nominees kama tatu pale kwenye hiyo best stand up comedy pia. Ulishangaje mimi nisiwepo? Kukosekana katika hivyo vipengele vya hizo nominees, japo bado vipengele viko vingi, japo wanatoa kimoja kimoja. Sasa hata kama katika hivyo vipengele viko 17 sitakuwepo hata kimoja, ila Vile tu ambavyo niliingia nikatolewa, kwangu ni chachu ya kuendelea kupush, kwamba na push huku mzigo ukiingia, na push huku nikiongeza juhudi. Maana kama mwaka jana nilifanya show nyingi kubwa, yani kubwa sana, ambazo zile ambazo yani ni heavy duty, ambazo hata ukisema uplay show yangu moja moja mpaka show zote za mwaka mzima, yani za Dar plus mikoani, plus ambazo hata sio za platform yangu, mikoa mingine nilioenda kwa ajili tu ya kuchekesha, ambazo zipo kwenye history, yani zipo hata ukiplay most show ambazo niliua sana, yani sijawahi kufanya show sijatunzwa chini ya 500,000 600, watu walikuwa naona natunzwa hapo sijalipwa.
Unatunzwa pasi na posho ile.
Mi nakumbuka show ya Arusha nilichukua 600,000 na hapo nimeziacha kwa sababu nilikuwa naogopa kumharibia mwenzangu anayefuata.
Sure.
Na nimeziacha watu wakasimama Juma Juma, na klipu zipo. Ya, kuna show moja hapo ilikuwa hapo Dar. Nilipanda stejini, kuna baadhi ya material nikawa nimeyasahau. Japo wengine wanasahau wanaondoka, lakini mimi nikaendelea na freestyle, watu wakahave fun. Niliondoka na kitu kama 700,000.
Ya kutunzwa.
Na pale bado comedian walikuwa kama 13, bado wale nikawapa 10,000 10,000, kina Ndaro kina nani wote nikawapa 10,000 backstage.
Hivi inafika kipindi kwamba wewe unatunzwa sana kuliko kina Ndaro?
Kwa mwaka jana ni hilo, sio shida. Yaani kwa mwaka jana comedian aliongozwa kwa kutunzwa pale ni mimi. Kwa sababu mimi hakuna, yani show karibu zote, sio mkoani sio Dar. Kumbuka kuna show moja pale Engineer Hersi alinipa 100,000, Ommy Dimpoz akanipa 100,000. Mashabiki shabiki ilikuwa iko Masaki. Niliondoka kama na 400,000. Hiyo inajulikana, yani mimi kwa kuchukua vibunda, yani ni kawaida yangu. Yani kitokea show mimi sijatunzwa, basi hiyo show haitunzwi.
Au watu wajae na hela malaki.
Au hiyo show haitunzwi, au kama ni sijatunzwa mimi, kuna mwingine pia ana upepo wa kutunzwa anaitwa Mama Mawigi, ule mama.
Sure.
Yaani kuna kwa tunakuwa tukienda backstage kabisa ananiuliza wewe ngapi? Naambia 6, anashika mdomo. Mimi 2. Au kuna show moja ya Mlimani alichukua kama 500,000. Mimi nilipata 200,000. Lakini ni mtu ambaye zipo clip hata ukizitafuta, yani ni mtu ambaye hata ninachoongea sio uongo.
Hivi
Naongoza kwa kuchukua hela sana kwenye watu. Mikoani Iringa nilichukua 300,000, mkoani pagumu. Hadi clip yangu nilipost, hadi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa Iringa. Yaani Iringa pale nilipiga joki wakati nashuka watu wakasimama, nikarudi na koi pale. Bosi akarudi pale watu wakaanza kutoa. Yaani kama 300,000, imagine mkoani. Kwa hiyo yaani vibunda tu.
Nitamaniki nikuulize, huwa unaandikaga mwenyewe ama kuna mtu anakupa idea alafu unaitengeneza?
Hakuna aina yangu ya comedian Bongo. Yaani kama ushaniona na perform, sina mtu nayefanana naye Bongo. Yaani ni ngumu kunifananisha na mtu fulani. Sababu hata comedian wenyewe ambao nakuwa nafanya nao, kuna sometime wanajiuliza huyu jamaa mbona kama, yaani wenyewe hawaelewi na chekeshaji. Na unajua kuna mtu ogopa mtu haelewi kwa sababu hata kuiga unashindwa. Mimi naweza nikaunganisha tu mada fulani ya shule nikarudi huku nikiondoka.
Ile ya history ile nakumbuka ile.
Achana na history. Kuna moja nilipigaga kwamba unapigwa, yani kuna watu shuleni walikuwa hawana akili ila wanabezi kwenye adhabu. Mtu anabeba mbolea hivi. Ukija mwalimu akileta ya kwake anazipanga, afu yeye anakaa mbali anaangalia tu hivi. Mwalimu lazima aulize, hii ya nani mbona nyingi? Anasema hapo tu nimekosa hapo kiroba, nilikuwa ni bebe nyingi tena ya moto. Yaani kuna watu hiyo nayo watu walinyanyuka. Afu kuna joki moja nilipiga Arusha, nilikuwa naongelea memkwa.
Hiyo ndio chukua nyingi hiyo.
Hiyo ya memkwa hiyo ndio nilichukua hela. Unakuta mtu anasoma na mke na mtoto. Nafika kipindi mwalimu kwenye kumchapa anamuuliza, sasa Majidi tushaongea sana. Leo ni kuchape au utaleta mbolea? Yaani ni joki ambazo yani ni mimi ni ndio maana nakwambia sina aina yangu ya comedian. Yaani kuna watu kabisa unamuona na perform unajua huyu Deo, huyu Ndaro, huyu Steve, huyu labda Leonardo. Lakini hata madogo wanaoanza wameshindwa kunikopi, yani hakuna anayeniweza yani kukopi kwamba kwa sababu hata madogo mimi nishaendaga mikoani watu wakasema, wakamwambia yule bosi wao, nikumbuka alikuwa ni Mbeya. Leo huyu kaja huyu tunataka tumkomeshe.
Nikawambia sasa nyinyi mkitaka kunikomesha mimi, yani wanataka yani usijue mimi wananionaga wa moto, ujue mimi kweli ni wa moto.
Hata kwa ile material maana yake Eh.
Sidhani kama Bongo kuna comedian anapendaga mimi nitangulie aje.
Mm.
Sidhani, na kama yupo aongee kabisa kwamba mimi nataka Juma Jicho akiwa fire apande afu mimi nifuate. Hakuna Bongo. Hiyo naongea ni really really.
Mm.
Kama labda show yake labda haitaki siku hiyo. Lakini kama kuna comedian anaitaka kabisa show yake siku hiyo aondoke man of the match, hapendi mimi nitangulie.
Mm.
Hiyo ilishawekaga mjadala mpaka pale Cheka Tu, mpaka ikafika kipindi wanaongea mimi mpaka kupandishwa napanda labda wanne karibu kumaliza, watu kwa nalalamika. Nikipanda hata wanne chini huko, na maana watu wanne wanaofuata watano wote wanapotea.
Mm.
Nakuwa nimeacha hali ambayo haieleweki, yani watu wananong'ona tu, wewe yule dogo yule dogo, unajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi hamna comedian ninapendaga eti amepangwa na mimi kabisa hivi. Hadi Leonardo mimi ashani ananiambiaga kabisa, oya, kama tumeenda baada show fulani, yeye yuko mbele, mimi niko mbele, yuko nyuma, ananiambia kabisa, ah, oya si usikamie, mbona nitaga na kamia. Kwa hiyo ndio maana mimi aina yangu ya uchekeshaji naangalia hata vijana wanaofanya, sijawahi kuona dogo ambaye anaiga ile mifumo yangu ya ile heavy pressure ya juu, sura inakuwa yani kama mtu ambaye anatumia hata vilevi, lakini mimi situmia hata sigara, lakini nikiperform unaweza ukahisi nimekula bangi, yani ile memu hamna.
Eh. Mm. Mm. Ishatokeaga umepanda kwenye stage alafu kuna comedy fulani, story fulani unataka ukaipige, mara pap mtu kakuibia kapita nayo.
Ndio maana nakwambiaje, ukiangalia miko show zangu nyingi siendani na comedian yoyote Bongo.
Mm.
Na nilivyokuambia hivyo siendani kwamba huwezi yani hatuwezi hata kufanana mawazo.
Mm.
Sababu wewe unaweza ukamuongelea mwanafunzi engo yako. Sawa, si mwanafunzi, kimi nikapanda pale nikasema, ah, hakuna kitu kigumu kama uibie majibu alafu maswali matokeo yakitoka mmekoseshwa dhuluma.
Mm.
Sasa wewe unashindwa kwenda kumwambia mwalimu kwamba umenikosesha, atakuuliza ulitumia njia gani?
Wakati uliibia. Eh.
Kwa hiyo yani wewe uliongelea shule, ila mimi kuna jinsi yani sio nakwambiaje. Mimi naweza kuseti hiyo hiyo umeongelea mwanamke, ila mimi nikaenda nikajiua kwamba mimi wanawake sio wanipendi. Yani kwa hiyo sijawahi kufanya show eti mtu katangulia akagusa kitu changu, sababu sina uandishi wa kibongo. Yani uandishi wangu mimi haueleweki.
Hautabiriki yani. Mm.
Naweza nikapanda tu na Diamond, show yangu ikaishia hapo hapo kwenye Diamond.
Mm.
Kama ongelea alivyoenda kwa Rick Ross, nikarudi nikatoa mifano ya watu wanavyoenda nje wanarudi, mimi nisingerudi. Mtu anaona umo unaenda India unarudi unafanya nini?
Mm.
Si ubaki huko uombe kazi.
Tumalizie bwana, yule ambaye ulikuwa unamsema anajiita msanii, mchekeshaji, yaani wazazi wake wanajua, familia nzima inajua kama ni mchekeshaji, ila Dodoma hajaitwa. Ni nani yule?
Hata mimi mwenyewe sijaitwa Dodoma. Kwa hiyo kwenye swala la kwenda Dodoma ile sio fact kwamba asiyeenda labda hachekeshi, ile ni fact kwamba huenda walioambiwa waite watu waliita watu ambao wao wanaona ni wanastahili.
Mm.
Unajua kuna mtu anaweza akapewa kazi, bwana nitafutie vijana 10 labda kwenye comedy au kwenye mziki watu 50.
Mm.
Kwa hiyo hadi wanamziki unaona kuna waliobaki dana walikuwa wanastahili kwenda. Kwa hiyo hiyo swala kwamba mtu anachekesha na hajaenda, ni wengi hawajaenda na ni CCM, huenda labda wengine walioenda hata sio CCM.
Sure.
Lakini hiyo sio haimaintain kwamba eti mtu anachekesha na wazazi wake hawajamuona Dodoma.
Mm.
Pia wasingeweza kwenda wote Dodoma.
Mm.
Da pia ilikuwa inahitajika ibaki na watu wengine wa kutengeneza content, sababu wengine walikuwa wamebezi kutengeneza content za jambo lile.
Mm.
Kwa hizi content za maisha ya kawaida, basi wakabaki wengine.
Mm.
Kwa hiyo sioni haja kwamba kutokwenda Dodoma labda kuna mtu ilimuumiza, japo kama kuna mtu pia ilimuumiza, ndio hivyo hivyo, vijana fikra zinakuwa ni fupi.
Mm.
Focus on your way, yani kwenye njia yako. Kitokea mtu anatajaribu njia yake ili wewe uingie afu unakosekana, ile ni njia ya nini tunaita siasa, ambao viongozi wanaenda kunadi sera zao na kutafuta support kwenye mkutano ya wasanii wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitokea wewe haujaitwa humo na viongozi wale wale na wewe unawapenda, sina wewe ni mwananchi umebaki da.
Mm. Sure.
Kwa hiyo wewe unasimama kwenye nafasi ya mwananchi, unasubiria uchaguzi, unapiga kura.
Mm.
Haya, tungeitwa wote Dodoma, tungeenda kukaa wapi?
Pasingetosha.
Pasingetosha. Kwa hiyo kama mtu hajaenda Dodoma na anaona ile ilimkata, afocus tu kufanya kazi, kwa sababu Dodoma bado zipo kibao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usipoitwa sasa hivi huenda next time ukaitwa, kampeni zipo. Kwa hiyo sioni kwamba hicho ni kitu cha kwanza kuwaza kama msanii kwamba eti sijaitwa Dodoma na mimi ni mchekeshaji. No.
Bana Jicho, mimi nashukuru kwa muda wako. Next time kama nikiwa na jambo nikikupigia simu usinitupe ndugu yangu.
Ah, mimi siwezi kutupa, na mimi nipo. Cha msingi si ningekuzungusha, lakini nimekuambia unifuate, nilikuwa location hapo. Kwa hiyo asante pia, maana kama umeona pia nahitaji na content kwenye akaunti yako pia ni jambo la kushukuru.
Sure.
Japo tumeanza muda na hakuna mtu alikuwa anatufuata kutuhoji, ila wewe unafunga safari na maana kuna kitu umeona. Kwa hiyo tuendelee kupush. Comedy for life.
Bana, ni ndugu yangu Juma Jicho, miongoni mwa wachekeshaji ambao kwa hakika na wenyewe wana kijiji chao kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mengi ambayo anayafanya, nenda kamtazame, nenda kamfuatilie kuna mitandao ya kijamii. Instagram anajulikana kwa jina la Jicho, TikTok Juma Jicho na Facebook. Hata YouTube ana YouTube channel yake na yeye wanafanya makubwa sana.
Ina subscribe zaidi ya 70,000 huko.
Wanasabu zaidi ya 70,000. Nenda kasubscribe.
Ni watu hao.
Nenda kasubscribe YouTube channel yake. Msupport vile ambavyo naamini utakuwa unamsupport, kama kusubscribe, kutazama hizo video, kucomment, kulike na kushare, utakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Mimi nikwambie kuna mengi ambayo tumezungumza, lakini Juma Jicho naye kuna mengi ambayo ameyazungumza. Kama kuna kitu ambacho kimekufurahisha, tuambie hapo kwenye comment kipi ambacho Juma Jicho alichokizungumza kimekufurahisha. Lakini usisahau kutuambia kwenye sanaa yake, kwenye kazi zake za kila siku, vipi ambavyo huwa anakufurahisha, na kama kuna namna vyote ambavyo huwa anakukwaza, usisahau kumchana mchani hapa kwenye comment.
Chana hapo hapo.
Nikipata muda atakuja kusoma hizi comment, kama kuna namna ambavyo utahitajika badilike, anakwenda kubadilika. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.
Hala.